Nikwambie kitu mtu wa Mungu kwamba ndani yako kuna uweza na nguvu za kimungu. Wewe ni mtu tofauti sana. Mungu amekukirimia neema ya ajabu. Ndani yako yuko ndo Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Kuna nguvu za kiungu ambazo sio za kawaida. Usijione kwamba una kitu, wewe jione wewe ni mtu tofauti mno. Wewe ni mtu ambaye umebarikiwa na Mungu. Mungu amekupendelea ujue wewe. Una mamlaka ambayo yaani shetani kuangalia na kuogopa, ila sasa anachokifanya na kutia hofu. Jesus has already won for you. So receive the victory that Jesus won for you. Mungu alishapigana vita kwa ajili yako, amekufanya wewe kuwa mshindi. Utashinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo sijui nikwambie kitu gani ukapate kunielewa, lakini ndani yako kuna nguvu ambazo sio za kawaida. Utakachokiamuru chochote kinatokea. Pasi kuwa na uoga, pasi kuwa na hofu, umekirimiwa neema. Unaweza ukamwita Mungu mahali popote na Mungu akakusikia. Maana sasa niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ukimwita anakuitikia, anakuitika, anakuonesha mambo makubwa magumu usiyojua. Anasema ya kwamba njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Vaeni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, mtapata raha maishani mwenu, maana mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu i laini. Hebu jifunze kitu kimoja, tumependelewa, we are so unique. Mungu ametupendelea sana. Sasa najua nguvu hizo ni zile zile zilizotumika katika kumtoa Yesu Kristo kutoka katika wafu na kumweka katika kiti cha enzi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu katika wafu yuko ndani yako hapo. Utakapoamuru chochote kinatokea, utakachokisema kinatokea.